Anaitwa Gwamaka Mwakalinga. Ya, anaendelea kutupa hints hapa moja mbili tatu kuhusiana na swala zima la mziki wa kwake na kile ambacho anachokifanya kwa ajili ya Mungu juu mbinguni. Niseme kitu kingine hapa ambacho unaweza ukatusaidia. Umezungumza habari ya umaarufu. Most of the people nowadays wamekuwa after kujulikana, kufahamika. Mtazamo wako ukoje when it's come to famous?
Kiukweli kama kuna kitu ambacho namuomba Mungu ambacho of course unaweza gadi usikikimbie kwa sababu after all juzi nasikia unapoifikia jamii automatically, yani unapowafikia watu na huduma yako inapogusa jamii, hauwezi ukazuia watu wasikufahamu.
Yeah, that's true.
Hilo ujue.
Yeah, hiyo ni kweli.
Lakini namna ya kucontrol hiyo ndo Mungu siri imefichwa hapo.
Fichwa hapo.
Maana ni unajua historia, watu wanazungumzia kwenye historia ya Biblia, kwenye kitabu cha nadhani kitabu cha Ezekiel, ile issue ya Lucifer mpaka kutupwa.
Yeah, of course.
Kilichotokea, kuna watu wanaitwa wachuuzi. Wachuuzi ni hao watu wanaokufahamu. You do good things, then wanaanza kukusifia, walianza kumsifia Lucifer, That you're good.
Lucifer.
Ukiimba mbawa zako 24 zinatoa sauti sijui nini. Kwa hiyo the way alivyokuwa akisifiwa, the reaction after kusifiwa, hiyo ndio iliharibu mahusiano yake na Mungu.
Na Mungu. Okay.
Kwa hiyo ukiniambia nizungumzie issue ya ufamous, ni kweli watu wanaokimbilia. Lakini kwenye maisha yangu sijawahi kuwaza hicho kitu. Ila automatically unapogusa jamii, narudia tena, iwe unaimba, iwe unahubiri, iwe ni engineer, chochote, unajua kitu chochote Mungu alichokupa Gadiel kina uwezo wa kufanya ukawa maarufu kama kinagusa maisha.
Bili. Chochote kile. That's true. Very true. Yeah, that's true. That's true.
Sasa siku hizi kwenye uimbaji watu ndo wanadhani tu ndo kuna umaarufu, kwa hiyo watu wanakimbilia eneo hilo.
Umaarufu. Yeah.
Kwa hiyo nikizungumzia kwa upande mmoja au mwingine, ni kitu ambacho kinatakiwa kije katika msingi wa kwake, na wewe ukikipata ujue namna ya kucontrol.
Kije. Msingi. Control, yes.
Na mimi namwambiaga Mungu sitamani nijue kama ni maarufu mimi.
Yeah.
Yaani wewe mimi labda ni maarufu, lakini sitamani nijue kama mimi ni maarufu. Mimi nataka niendelee kuwa.
Hutaki kupata ile sense ya belonging kusema kwamba mimi ni maarufu.
No, I am not famous at all, bro.
Okay.
Mimi nimeitwa kumtumikia mimi nimeitwa kusave.
Mungu.
Nilikuwa nakupa ushuhuda, amenipigia mchungaji ananiambia, jamani waimbaji nyie mimi naogopa. Yaani wachungaji mpaka sasa hivi wanaogopa kuwapigia simu.
Waogopa waimbaji.
Sababu anasema watu nyie ni watu maarufu. Kaambia no, don't say that.
Yeah.
Tumeitwa wote kwenye shamba la Kristo.
So?
Sijui mtu maarufu ni mtu gani.
Yeah.
Maadamu tumepata kukutana mimi na wewe bro, huo maarufu weke pembeni.
Weke pembeni.
Yes, mimi sielewi hiyo.